Yeah, bana, hii ni Kiswahili TV kutokea makao makuu ya HPHOPAR Asiri, jiji la matajiri Tanzanite na utalii. Mimi naitwa Decobi, lakini leo niko na Mamilo Chuga Queen, Chuga Maikan Queen. Leo ni birthday yake pia, wanakinukisha kipande hichi na Kiswahili TV tumetimba kuja kusababisha. Ni aje Mamilo?
Mzuka sana.
Harakati zile salamu za Mamilo wa Chuga Chuga zile tumezimisi zile.
Moto inalia. Ura inakuwa nini, ni aje? Hilo li mwaka piru vipi? Unalionaje hilo li 2024? Kwa sababu si wajuba tumechaguliwa, tuko kwenye kombe na moto italizwa sana. Yaani kichuga chuga tunasema Happy New Year.
Moto mingi inalia mwaka 2024. Ongo bana.
Ni turu juu ya ngeu.
Hatari sana. Leo ni birthday yako lakini naona umeshika picha hapa. Hii ni picha, ni stika, ni picha imechoro, inakuwaje? Imekaa fresh pia. Hebu ipe maua yake hii picha kwanza kabla hatujaendelea hapo kati hapo.
By the way, today is my birthday.
Okay.
Not actual today, ni 1st January, lakini nasherehekea mwezi mzima. Unajua ndo mwaka ni piru, kwa hiyo lazima uangalie vizuri.
Hatari ni mbaya.
Kwa hiyo naendelea kupokea zawadi na huyu bwana ni Tino, mmoja ya fans wangu ambaye ametisha kwenye hii mambo hivi.
Okay.
Na hii ni amechora kwa mikono.
Kwa mikono.
Sio mambo ya ma BBC. Sio mambo ya kideo.
Okay. Okay.
Mkono wake kabisa. This is art, is a very beautiful picture. Ni bonge moja ya zawadi nimeipokea, anaitwa Tino, nimeletewa na rafiki yangu kipenzi hapa Anna. Thank you so much.
You're welcome.
You're amazing. Kwa hiyo big up sana kwa Tino. Thank you so much, brother. I really really respect this and it's very big and it's nice. It's beautiful. God bless you yani.
Leo ni siku muhimu sana kwenye maisha yako. Hii unaisherehesha vipi?
Kama unavyoona tuko kwenye kombe, tuko town, tuko Chuga, tumetii chill, tumevunga, tunaishi. Si tunaishi kila siku tukiwa Chuga. Kwa hiyo tunasherehekea na wana na machizi kibao, unaona watu kibao wamekuja kushow love. Tunakula ndafu, si ni Wamasai kila siku mpaka tarehe 31 ifike. Ni mbuzi tu analazwa chini, unaelewa?
Kwa hiyo hapa leo loshoro pamoja na mitori, ngararumu zitakuwa za kutosha na boboro.
Loshoro, ndafu, ngararumu, miogo, boboro, yani kuna kila kitu hapa mpaka ngware. Yani ni wewe mwenyewe tu ushindwe kushiba, lakini tuko vizuri. Tuna hadi uji wa kinyonga.
Tuko vizuri. Ni vitu gani muhimu huwaga unavizingatia sana siku inapofika siku yako ya kuzaliwa kama leo?
Kikubwa kwanza mimi nimezaliwa New Year.
Okay.
1st January, tarehe 1 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo ni mwaka mpya.
Piru kabisa.
Nazingatia kwanza ni udondoke huo mwaka, at least nivuke pap niuone kwanza. Nikishauona waga namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu pia ni kitu kikubwa kuchaguliwa kuona mwaka mwingine, and then nakuwa nimeongeza age tena, nimekuwa na mwaka mwingine, lakini pia life na mitikasi mingine inaendelea kama kawaida. Kwa hiyo ni siku ya kufurahia, ni siku ya kumshukuru Mungu na ni siku ya kusema asante.
Okay. Asante Mungu. Mwaka 2023 ulikuwa mwaka mzuri sana kwako. Bila shaka ulibandua nominees za kutosha, pia ulibandua tuzo za kutosha. Najua mipango ni mingi mwaka 2024. Kabla hatujaingia huko, kitu cha kwanza niambie, sijamuona baba la baba ubavu wako akiwa hapo pembeni. Inakuwa ni nini? Umemwacha wapi?
Unajua mbavu zangu zote ninazo hapa.
Ubavu wako wa kushoto, wa kulia.
Yaani ninazo zote yani hapa.
Baba la baba umemwacha wapi?
Baba la baba sasa ndo baba la baba huyo mwenyewe.
Yuko njiani anakuja au amefika au mitikasi imekuwa mingi?
So mjua baba la baba tena ni kiumbe, kwa hiyo saizi yuko mitikisani yani.
Mzee Kenyonyo.
Na unajua msosi wake waga ni mayai ya dragon. Kwa hiyo yuko kwenye mawindo anatafuta jinsi ya kupata chochote kitu. Anakulaga tu mayai ya dragon pamoja na vigold gold.
Biashara asubuhi, mahesabu jioni. Ongo bana.
Kwa hiyo yuko kwenye mitikasi, yuko kwenye mbishi, hata tujui tutaonana saa ngapi, itakuwa lini, itakuwa wapi, lakini ndio hivyo. Moto inalia.
Hatari sana. Kwa hiyo mashabiki zako kwa mwaka 2024 ndo tuko Januari kabisa, watarajie kitu gani pia? Kuna surprise gani zingine zinakuja hivi karibuni?
Yaani mashabiki kwanza wanatakiwa wakae mkao wa kula.
Okay.
Buffet ni kubwa. Yaani tuna kila kitu. Ukisikia artist ndo hii hapa sasa.
Full package.
Yaani Rato Nation artist ndo full package. Kuna kila kitu. Yaani wewe chochote kinaweza kikatokea anytime, expect anything. Tuko hapa kwa ajili ya kutoa burudani, kufurahi, lakini pia tunaishi kwa uwezo wa Jah, au sio? Ndio hivyo. Kwa hiyo fanyeni kusubscribe, kulike, comment kwenye YouTube page at Dipper Rato, lakini kwenye Rato Nation, you know, local accepted, international connected, ranting thing don't run we.
Kwa hiyo it is what it is.
Hakika kubwa.
Mzee Shayo, karibu useme na
Kumwambia.
Si kwenye hii maisha ya hii dunia mtu akishatimiza achane naye.
Ndio.
Kwa sababu unajua ni amkwepo wakati ambao anajitahidi mpaka atimize.
Okay.
Kwa hiyo nini kama ametimiza miaka yake, msupportini.
Ndio. Natakiwa tuishi naye.
Yeye msaidieni kama hiyo miaka yake afurahi, kama ni keki, kama ni nyama, kama ni nini chochote afurahi.
Ndio.
Siku yake ile ya kutimiza aitimize vizuri.
Ndio. Pia anafanya mziki, una neno gani la kuongea pia kuhusiana na mziki wake? Tumeshuhudia pia akichukua tuzo kadha wa kadha akirepresent town vizuri.
Mimi ni kuendelea kujitahidi. Dipperrato is a working woman, ni anajitahidi, anafanya kazi kwa bidii. Ni kumencourage kwamba aendelee kufanya kazi kwa bidii, aendelee kukaza. Ana kitu kikubwa.
Jamaican Queen.
Chugamaikan Queen, so tunamtegemea kaskazini atafanya kitu kikubwa, so kama hivyo Rato Nation atawakilisha, si ndio?
Hakika.
always
Bana mwanangu Shayo.
Yeah.
Tunaishi wote mwanangu.
Unaishi na nani?
Tuishi naye huyu.
Unaishi na nani?
Huyu tunaishi naye. Huyu Mamilo huyu tunaishi naye.
Si ndio ni mbaya.
mbaya na ni mbaya mbovu
Si ndio?
Dipper, kabla hatujamaliza, namaliza naye.
kweli yani. Thank you darling.
Ngoja kwanza niishi na huyu dada hapa. Dada, mambo?
Poa, vipi?
Safi bana, wewe ndio umeleta hii, nasikia wewe ndio maelekezo. Niambie kuhusiana na hii picha, ubunifu kiasi gani umetumika hapo? Kwanza nani kaichora?
Mtu aliyechora anaitwa Tino.
Nimeona jina lake hapa Tino, pia Dipper alishampa mashout. Okay, ni nani wako?
Huyu ni mdogo wangu.
Okay. Ana kipaji kiasi gani, ametumia ubunifu kiasi gani kuchora picha kama hii?
Kama unavyoona mwenyewe hii picha inalia. Kama anavyosema Dipper, anasema moto imelia. Nadhani unaona picha yenyewe.
Alitumia muda gani kuichora?
Hii alitumia muda wa siku moja na nusu tu.
Siku moja na nusu. Kipaji chake ni kikubwa sana, sio?
Ndio.
Vitu gani alivizingatia katika kuchora hii picha?
Kwanza nilimpa picha kama tatu za Dipper achague.
Okay.
Moja wapo ikiwa ni hii. Hiyo picha Dipper simu yako iko? Unayo?
No.
Ehe, ameweka kwenye nani?
Profile.
Kwenye screen saver.
Okay.
Kwa hiyo nilivyomuonyesha, mimi moyoni nilikuwa natamani sana achore hiyo. Kwa hiyo na yeye nilimpa picha tatu achague. Lakini cha ajabu katika zile picha tatu na yeye akachagua hiyo hiyo. Kwa hiyo mioyo yetu yote ilidondokea kwenye hiyo picha.
Hakika.
Akaniambia mimi nimeipenda hiyo.
Urazi imeungana. Shoti.
Shoti imelia kwenye mioyo. Kwa hiyo akachagua hiyo akaichora.
Safi sana. Hii nishikie kwa hapa, ishike kwa hapa kwanza wakati namalizana na Dipper. Japokuwa huyu mchoraji utaniunganisha naye niishi naye huyu. Huyu Dipper.
Yo.
Tunafunga fungaje kipindi sasa? Ushabonga mambo kibao pia hatutaki tukuchoshe sana. Leo ni siku yako au vipi? Tunafunga fungaje kipindi? Wewe si ndo Mamilo wa AR Asiri Chugamaikan Queen. Tufunge kipindi na mistari hapa.
Oh dear, cause it's my birthday, you know.
Yeah.
Kwa sababu ni my birthday, waga tunatoa na sisi ma shout out kwa watu wetu.
Ora ora ora, mambo ni shengele.
Kwanza thank you so much. Mwambie Tino, I respect this so much. Thanks everybody for coming, you know, we ranting Tindo run with Rato Nation, Big Nation.
Videngere videngere.
Happy New Year to everyone, you know. Sisi tunaendelea kuishi lakini bado tunaendelea kuishi na propaganda. Unaambiwa hataki tena kusikiliza propaganda. We know how we do it, keeping moving on.
You. Woo.
Game ngumu, game tamu, tumesanda.
Sanda.
We know what it is, keeping moving on.
Woo.
Hataki tena kusikiliza propaganda.
Propaganda.
We know how we do it, keeping moving on. Game ngumu, game tamu, tumesanda. We know what it is, keeping moving on. They call me Dipper, na kuchapa na kulipa, Rato sniper. Sulizo lo kuteka, mbatizwa na kitaa, bado unateseka. Rato chuga, Rato chata, original Rato Nation aka Arachuga. Sakanya mavumba, atucheze shirumba. Original Rato Nation aka Arachuga. Wazee wa machata, atuchekeshi mchumba. Ni mikasi kasi, tunatisha kwa fasi, mikakati kati, tunakuja kwa kasi, tuna make it twice, gonga tena glass, tuna handle price, ni mapene dwas.
Tari.
Big shout out to
Yani Kiswahili TV sisi ndio kusema.
We are talking right now mwanangu.
Inakuwa kama kawa mwanangu.
Inakuwa ni aje mjuba? Ngarenaro presidenta. Wewe ndio president.
Yeah. Mimi ndo rais wao, si unajua?
Kuna masela kule nyuma lakini ni fiade hapo nyuma wanakuja mkia juu mwendo wa ngiri. Hebu niambie Mamilo leo, Mamilo Chugamaican Queen Dipperrato Rato Nation leo ni birthday yako. Una lipi la kumwambia?
Mimi na to be honest ni kwamba me I got a lot of fucking shit to talk about Dipper.
Okay.
Dipper ni mtu fulani ambaye to be honest mimi namzungumzia kwa pande mbili.
Okay.
Nikimzungumzia kwa masuala ya music and apart from music, Dipper ni she's hard worker moja wa hatari.
Okay.
And when I'm talking about music, Dipper unaweza kuona kama ni msanii ambaye ametuinspire sana watu wa Arusha. Dipper amechukua tuzo mbili. Can you imagine, eh? TMA Tanzania Music Award mbili.
Tayari.
Kwa Arusha is not easy bro. Unajua zile tuzo zinafanyikia Dar na watu wanaangalia mikoa ambayo, lakini kwa Arusha ni Dipper anatuwakilisha kwenye masuala ya muziki, anatuwakilisha sana.
Okay. Aifanya kazi kubwa.
Yeah, lakini pia kwenye masuala ya kazi pia Dipper apart from music, Dipper ni mfano mzuri sana wa kuigwa na jamii. Unaweza kaona kama hivi Dipper amefanya sehemu kama watu wamekusanyika wote, it's not easy.
Okay. Okay.
Lakini pia Dipper ameajiri watu. Watu kama sisi tunafanya kazi na Dipper.
Okay.
Kwa hiyo tunanufaika naye pia. Kwa hiyo ni mtu fulani unaweza kuona ni muhimu sana. Kwa hiyo nikisema nimzungumzie kwenye masuala ya birthday kama leo, nazungumzia kwamba Dipper Mungu ampe maisha marefu sana. Yaani
Okay, tukumbushe majina yako.
Lacha Boy.
Lacho Boy, swali moja la mwisho kabisa, ngoma gani kutoka kwake unaikubali zaidi?
Mimi napenda ngoma zote bro.
Mfano
Kuna Propaganda, My Type,
okay, ambao ametoka kutuchania sasa hivi.
kuna Washa.
Hatari sana.
Yeah.
Bana fresh mwanangu.
Kula bro.
Ngarenaro presidenta.
Nishushe kolacha.
Hatari.
Halo tu boy.
Bana mwanangu, kama unavyoona watu ni wengi pia huku ndani, yani watu ni mobu. Twenzetu tuko wape wana shout out kidogo huku ambao pia wamehudhuria kwenye hili party kuja kuwakilisha, kuja kumsindikiza Mamilo Chugamaican Queen katika siku yake ya kuzaliwa. Tuweze tukabonge na wana. Bana, kama nilivyokuambia leo tupo kwenye birthday ya Mamilo wa Chuga, Chugamaican Queen Dipperrato. Lakini moja ya watu ambao wamehudhuria kipande hichi pia ni wanangu wa Zuli Comedy. Au majamaa si unawajua eh? Sio kitu ya kusema taratibu hiyo babu, hao wanaeleweka, inaeleweka baba. Ni aje dingi?
Mmekuwa mna noma. Mambo ni fresh.
Imekaaje?
Imekaa kiaskari sana.
Sasa unajua umetoka kuhesabiwa siku sio nyingi, si ndio eh?
Yaani ndio yani
Ndugu zako hao hapa, una muda sana umetoka kule, lakini ukiwasalimia tena sio mbaya. Au kwenda kuhesabiwa?
hasa kwa sababu si uhakika.
Wasalimie ndugu zako hebu.
Jamani nawasalimia tena, nilikuwa hapo Kilimanjaro juzi, nawasalimia. Mkia wa haki. Mambo ni raja hapo jamani. Kwema.
Tilipu ulivyoenda kuhesabiwa kule Moshi watu walikuwa wangapi? Kuna mabadiliko gani kulinganisha na miaka ya nyuma?
Ai ye. Meko magusa penyewe. Yaani alikuja na gari ya chini sana, maskini ya Mungu Yesu Kristo paka limonea huruma. Ni Kimati na Masawe. Kuja gari ya milioni 80.
Nachua.
Na chua, yaani mpaka tumejiuliza.
Nachua. Tena chua alikuwa ameweka bleach.
Yeah.
Hakika.
Sijui bichi nani amemfundisha kuweka.
Ninayo, usitafute ninayo. Tuliza kwa mwehe.
Ah, sawa.
Kuna alitakiwa aje na gari ya shilingi ngapi?
Ah, tuliweka mikakati. Tukasema at least maisha yamekupiga sana.
Yaani umechoka sana, umekosa kabisa.
Yaani umechoka, yani umechoka, umekosa kabisa, umechoka kabisa, unajua at least ya 200.
Milioni 200 unakosa mwaka mzima kweli jamani.
Tunajua huyu. Tunajua huyu mshenzi amepigika.
Angalau na kale ka plate number kakatopa kakapo jina la Chua. Chua Corporation.
Chua, sio mbaya, sio mbaya.
Inashindikana kweli.
Kabisa.
Kuja kutulia unatujana kagari ka milioni 80.
Kuna mmoja alikuja na namba 3 kampisha nje apanda pale. Walikuwa wengi.
Kabisa, tukamwambia tu ondoa robo nyumbani.
Kabisa.
Haraka.
Hiyo tete tena.
For no reason. Hapana.
Kwa nini Wachaga mnapenda sana kuuza maduka?
Sasa maduka unajua Mchaga ana DNA yake ukimpima ni mhasibu. Anapenda sana kuhesabu na ni pesa. Hey.
Kwani wewe unafikiria pesa iko wapi?
Pesa siko kwa Mchaga.
Pesa ipo kwenye biashara.
Sure.
Na mwenye biashara ni nani?
Si Mchaga.
Na Mchaga kamwajiri nani?
Si Muhaya.
Muhaya. Wewe kutupigia mahesabu.
Na Muhaya anakuwa mhasibu pale ndani.
Yeah.
Hey.
Hiyo ndo kazi yetu kubwa.
Na Msukuma kazi yake ni kuleta mzigo.
Basi.
Na Mpara ni kusafisha dirisha lingine kumeremeta sana tusione uchafu hapo ndani.
Yes.
Haraka.
Msambeko wazi, nitakuwa shike fagio tu baibui.
Kabisa buibui lipite na mopo kila mahali Msambaa.
Na Msamba tulishamwambia.
Na akiwa anaimba.
Msamba tulishamwambia kabisa kwamba sasa unafanya buibui lazima segeza nguza kama mie shone se aimbe.
Yangu jadumu kama miesho nesege. Haraka.
Sio unanielewa?
Wanasema wanawake wa Kichaga hawajui kukata viuno.
Alisema nani?
Mnaliongeleaje ili kuhusu dada zenu?
Alizungumza hilo, labda azungumze mtu wa mwaka 80, lakini sasa hivi viuno ni feni. Viuno ni feni, lakini inategemea je, hiyo feni inatokea wapi? Kama huna hata mia, hiyo feni itokea wapi? Uko na senti, unataka tena kiuno katiki.
Lakini tulipiga marufuku.
Haraka.
Tulipiga marufuku tukasema hivi, swala kitandani Mchaga na hana hata 100 atakula fimbo.
Hapana.
Unahangaika nini hapa?
Akapambania kombe kwanza.
Wewe Huyo mwanaume unahangaika naye kumuonyesha ufundi, analeta shilingi ngapi nyumbani?
Huyo pambana na nani?
Anakuletea shilingi 2000 alafu unakata kiuno cha kazi gani?
Mgosi. Yaani unakula choroko na kiuno juu.
Ehe. Hapana.
Hapana. Hapana.
Hapana. Anakulisha kabichi huyo mkate kiuno, sasa kwa umelogwa.
This is not fair.
Yaani at least sana.
Sana, sana.
Sana at least kodi ya meza imekocha 30,000.
Kabisa. Na wakati huo na hapo nyumbani mboga mbaya sana hiyo ni maini.
Na hana hela hapo. Kabisa.
Hey.
Iko wazi.
Viongozi wa dini wanakataza pombe, lakini Wachaga mnaongoza sana kwa kunywa bia. Ni kwa nini?
Yaani ni tumejikuta tu. Sio kama tuna, yani tumejikuta.
Halafu unajua Waswahili wanasema hivi.
Embe.
Unajua hili swala la kunywa bia, ukinywa bia mbili sio mbaya. Ukizidisha ndo mbaya. Kwa sababu pombe unaambia ukinywa ukishalewa, unaweza kufanya vitu ambavyo viko out of the mood.
Sometimes pia unaweza pia ukajikuta unasema siri za familia.
Lakini unaweza kusema siri za familia. Lakini ukanywa zako mbili, una shida gani?
Sure. Kabisa.
Eh?
Na mbili, kazi ya bia mbili kichwani kwa ajili ya kucalculate the involunteer.
Mahesabu. Yeah.
Yeah.
Mahesabu. Kuna wakati mwingine unaweza kukutana na mgeni wako wa maana.
Sure.
Ili uweze sasa kwenda naye vizuri, unapiga bia mbili. Kiingereza kina plate kichwani.
Sasa ukikutana na dereva tours Mchaga, muda wote yuko hapo kwa sababu lugha ya kimataifa iko kwenye bia.
Verbs zinashuka sasa. Iko wazi.
Dereva tours katandika pale. Of course is no yes of actually.
Ehe. Kwanza mwandishi ngulize swali la kizushi.
Muulize.
Uliona wapi mtu akanywa soda akaongea Kiingereza? Uliona wapi?
Wapi?
Ulishe kusikia?
Wenyewe mkinywa bia mnaongea Kiingereza?
Sure.
Kwa nini? Ina uhusiano gani na
Kinakuja
Yaani uhusiano wa bia na ubongo, yani kinachoenda kutokea sasa unapokunywa bia, kuna kitu kinaitwa verbs au vocabulary
ubongo?
kabisa.
na zile objective zinakwenda kufumuka kichwani.
Zinakuwa ziko automatic. Na kichwani kuna kitu tunakiita international.
Yes. Unajua kuna kitu kinaitwa interaction.
Intermamalia. Yeah.
Sasa inapofumuka kichwani.
Inazalisha actually.
Yeah, zile future na past zinakuwa zimeshabiana.
Zinakuwa ziko obviously.
Yeah.
Yeah.
Kwa hapo tunasema slang, sometimes yes of course because of the between one thing is very clear. Unaona?
Alafu kwenye ubongo, kwenye maono ndani kuna sehemu ya kuclick, ni Kijamaika, Kimarekani cha ndani au Kiingereza cha kawaida.
Kabisa.
Una click mwenyewe Kijamaika.
Sio unakosea, ongea very very highest.
Sure.
Kuna American language.
Of course.
Yaani hiyo ni American English.
Ehe.
Gami eh. Halafu kuna British.
Ehe, alafu kuna Jamaican.
Umeelewa? Halafu kuna Jamaica.
Yeah.
Achana hicho cha Nigeria cha Mbakwa. Eh?
Hicho cha mbako hapana kufana.
Hichi hapana. Eh? You know what eh? Hapana.
Hatari sana. E bana, kama unavyoona ni wanangu wa Zuli Comedy. Hawa hapa kama ulivyoona walikuwa wanafunguka, lakini pia unapokutana nao kwenye stage, yani uwaga wanaua kama ulivyokuwa unaona. E bana, wanangu wa Zuli Comedy, leo tuko na Dipperrato hapa. Baada ya kupiga hivyo vya kwetu, leo ni siku yake ya kuzaliwa, ni happy birthday yake. Huyu ni Mamilo wa Chuga, huyu ni dada yenu, mnamwongeleaje pia, lakini hebu fungukeni kipande hiyo.
Kwanza Dipperrato. She is very very clear in marital status which is very complication better.
For no reason which is going to be available after party eating the dragon is bad behavior.
Na yes, unajua Kiingereza huwezi kuongea kikawaida.
Kabisa.
Unaongea kwa very important person.
Person, yani VIP. Kwa sababu sasa hivi tunamzungumzia Dipperrato.
Na sio VIP tu. Yes.
Kimekuja from nowhere.
Sio VIP, ni VVIP.
Very, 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 very.
Dipperrato, samani. Ulimi na mfupa kaka.
Of course, ni Dipperrato, tuendelee.
Yes. Dipperrato kwanza ana flow.
Kabisa.
Ana chana.
Kabisa.
Ana slang.
Yeah.
Anatema ung'enye.
Yeah.
Unataka kusemaje?
Na Dipperrato, sijui umeangalia vizuri pale kichwani. Kichwani na rasta.
Hey.
Ili uwe na rasta lazima una kichwa cha maana. Huwezi kuwa na kichwa kama tikiti, afu uwe tena hapo rasta.
Lazima. Hapana. Yaani angalia, yaani kichwa kimekaa kama parachichi ufuge rasta.
Kichwa kama tabaskeli ufuge rasta tu.
Unaweza ukadondoka.
Tojo ni predator.
Unaweza kaenda chini, lakini ana kichwa fulani hivi.
Amazing.
Yaani kinataka kuwa box kinatoka. Ehe, kinataka kuingia kinaingia kwenye tofali kinatoka.
Yani kichwa fulani hivi amazing. Kinatoka.
Lakini unakuta ni kichwa fulani hivi ambacho kiko very square.
Na kichwa chake sio kama tikiti la kisasa, ni tikiti la zamani.
Hapana.
Ile tikiti la kijamii.
Alafu yeah.
Yeah.
Alafu unajua ni Queen wa Arusha eh?
Sure.
Yeah, tumempa maua yake. Tumemkabidhi bendera ya Chuga.
Siku yake ya kuzaliwa leo, kitu gani nyie kama kaka zake mnaweza mkamshauri? Ndio tuko Januari, tuko mwaka 2024.
Cha kumshauri kwanza kabisa mpaka hapa alipofika, ushauri wetu utakuwa ni mdogo sana kwa sababu vingi ameshajiongeza.
Sure.
His brain is very highest.
Yani thinking capacity is very higher.
Ni kubwa sana, yeah.
Yeah.
Ana mambo mengi makubwa sana. Kwa hiyo tunachotaka kumwambia aendeleze alichonacho.
Sure. Yeah.
Yaani aendeleze alichonacho kwa sababu huwezi kumshauri mtu ambaye tayari ni successful. Wewe unataka kumshauri nini hapa?
Successful. Yeah.
Yes, so saxophone.
Yeah, of course.
Mwisho utakuja kusema ni gitaa sasa.
Of course, my dear.
Yeah, yani tayari ameshafanikiwa. Ni mwanamke ambaye sasa anahitaji wanawake wengine wamuone.
Okay.
Ehe.
Yani yeye ameshakuwa kioo kwa jamii nyingine.
Ehe, yes. Ya, unajua unapozungumzia unajua kuna msanii na msanaa.
Hakika.
Huyu ni msanii.
Of course, yes.
Ana package, yani yuko full package. Ni msanii anaimba, ana maisha, Umeelewa?
Na ni mpambanaji.
Mpambanaji huwezi hadangi hivi.
For no reason.
Wanangu wa Zuli Comedy, neno la mwisho kabisa kwa mashabiki zenu, tuko Januari mwaka 2024. Tunaendelea na ndoo za mbege au tunaendelea na kreti za bia mwaka 2024?
Kwa sasa hivi bwana tu wa kweli.
Iko wazi.
Swala la mbege weka pembeni, swala la bia weka pembeni, mkabichi, yani kabichi uchangamke nao sana.
Hakika. Kabichi na ukibadilisha sana ni choroko.
Yes.
Choroko senye maji mengi sana.
Yaani wewe na choroko mnatakiwa mkae vizuri mwambatane.
Nikikuta umeweka nyanya utanieleza nyanya ulitoa wapi?
Kabisa. Na wakati unaenda shuleni, utakiwa uende na macho ya huruma na machozi, ni upeleke ada.
Nieleze. Kabisa. Yaani mwalimu mkuu ongeneki kwa sababu wakati mnachakata mchele na nyama ya kuku, alikuwa anapita hapo nje mnaambia sasa hizi hamkaribishi maskini ya Bwana.
Kabisa. Ehe. Kuna mwingine alisema eti huyu baba ni mwalimu mkuu lakini kiatu kimeisha upande.
Hey.
Sasa unatakiwa kumuuliza mwalimu mkuu kiatu kilishaje upande?
Of course yes, yaani safari hii hakuna namna.
Hakuna namna.
Machozi yatalengalenga sana.
Na usisahau kabisa kwamba sisi ni Zuli Comedy.
Of course.
Tuko kwenye birthday ya taifa.
Of course yes.
Sijui umeelewa?
Kwa queen wetu.
Yeah.
Yeah.
Queen wa taifa, nani wa taifa na queen wa Arusha.
Chugastan.
Dipperrato.
Tutaongea nini? Tutaambia nini watu?
Mtoto ni mrembo sipata kuona.
Na ukija kiboya hapo anakufua.
Anapiga washushiro.
Anapiga masharti ya shingo.
Oh.
Njoo kwa adabu.
Kabisa.
Sio mtoto watu amejipaka lipstick ukafikiria ni mlaini.
Hapana. Unajua ongengene baby na sometimes yes, we nani?
Anafuta. Kalebu moja kule.
Mimi hata sisemi.
Hala.
Hatari sana mwanangu, hatari hatari hatari.
Queen of Arusha aendelee kupapasa tu, hamna mtu anamzungua, anapiga sana, tunamkubali sana, ni boss wetu. Yani apapase kabisa, hamna mtu anamzuia. Yani game yake hii, au sio? Tunamkubali sana Dipperrato. Birthday kwako mama. Maisha, maisha milele, maisha milioni. Asante sana baba.
Yeah, Dipperrato akaze, akaze, tuendelee kuwakilisha Arusha. Akaze. Happy birthday kwake.